Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana na muda ni mchache. Tunatazamia mporomoko mkubwa sana wa Azimio kwa ujumla. Yaani kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga amekataa kabisa kugawa ule mkate ama kugawa uongozi wake ama kugawa ile nyumba yake, kuigawanyisha na kujua kwamba 2027 ni nani ambaye ataongoza hiyo chama. So mimi kwa ufupi naona ya kwamba Azimio, tuseme sasa tuanze na Azimio yenyewe imeshagawanyika. Tuliona Uhuru Muigai Kenyatta wiki kama tatu zimeisha, alikuwa ameenda kule Ukambani kwenda kufanya ile inauguration ambayo ilifanyika kwa haraka sana pale hivi ambapo Kalonzo Musyoka aliweza kutangazwa na kina Oparanya ya kwamba yeye ndiye atakuwa flag bearer wa Azimio, na Uhuru Muigai Kenyatta akasema pia yeye ako Azimio damu. Lakini baba hakupatikana kwa ule mkutano na pia hakucomment chochote, na till saa hii hajazungumza. Na usisahau miezi kama mbili zimeisha wakiwa kule Kisumu, aliweza huyu tu Kalonzo Musyoka alikuwa ameenda birthday party ya ndugu ya Raila Amolo Odinga ambaye anaitwa Oburu Odinga, na akaweza pale kuelezewa ya kwamba yeye ndiye alikuwa kwanza mgeni mheshimiwa, na akaweza kupakwa mafuta, ni kama kupaka chupa mafuta, akaweza kuambiwa kwamba 2027 yeye ndiye ataongoza Azimio katika ile presidential candidate ya Azimio 2027. Lakini baada ya masaa machache sana baba aliweza kusimama akasema ya kwamba hakusema Kalonzo yeye ndiye atakuwa. So baba kupeana hiki kiti sio rahisi, sio rahisi hata kidogo. Bado amekwamilia na hajatangaza mpaka saa hii. Kalonzo Musyoka ataanza kuzunguka lini kama ajui yeye mwenyewe ndiye atakuwa flag bearer wa Azimio? So in short, kuna ule mtengano ambao uko kwa mbali sana tunauona, lakini wao wenyewe hawataki kusema, lakini wanajijua ni kwa sababu gani. Angalia Jubilee ikiongozwa na Kioni. Kioni ako chini ya Uhuru Muigai Kenyatta, alikataa kwenda kusign ile bipartisan talk, ni kumaanisha ako kando, lakini Jubilee pia yenyewe imegawanyika mara mbili. So ni kumaanisha kuna shida ndani ya Azimio na pia ndani ya moyo wa Azimio kuna mashida. So Jubilee imegawanyishwa mara mbili, kuna ile ya Sabina Chege, kuna ile ya Jeremiah Kioni, tunashindwa Jubilee ni gani? Twende kwa ODM. ODM yenyewe hawajijui wao wenyewe. Tunaona saa hii polepole wakienda kugawanyika. Mfano pale Nairobi, tunaona Babu Owino ambaye ni daktari ambaye alijipatia ule udaktari kutoka Benin. Hakusomea hiyo dokta, alienda akapatiwa kule kwa sababu ile kazi nzuri amekuwa akifanya hapa Kenya. So Daktari Babu Owino, usisahau ya kwamba 2027 ameshaamua ya kwamba atakuwa governor wa Nairobi. Naye baba hakukaa hata siku tatu, aliweza kuzungumza kuhusu Tim Wanyonyi ya kwamba yeye ndiye atakuwa kinara ambaye ataongoza ile governorship pale, kuongoza kung'ang'ania kile kiti cha ugavana pale Nairobi. So unachanganyikiwa, unashindwa, waje jipanga. Na very soon ukiangalia mtu kama Babu Owino, very soon yeye ndiye atakuwa kiongozi ambaye ataongoza Waluo ama Luo Nyanza katika siasa ambazo zinakuja very, very soon. Wataona tu wamechezeshwa pale. Raila Amolo Odinga ni mtu wa kukula peke yake, ni mtu ambaye hajitolei. Hata akienda kujitolea ameshaionyeshanwa siku moja akitoa sadaka kanisani, lakini akachukua change. Samahani, hapo nimekuwa personal kidogo, lakini all in all Raila Amolo Odinga, angalia ile bunge ya pale Jacaranda, yote inateseka. Angalia akina Nuru Okanga, angalia akina Kimbikimbi, angalia Omosh alikuwa anachangiwa juzi. Nuru Okanga hajasoma, amefika standard 8, certificate yake amenyang'anywa ama alisema by the way imepotea. So unashindwa ni njia gani? So turudi kwa Wiper ambaye ni Kalonzo Musyoka. Saa hii ametegemea pale ya kwamba ati Raila Amolo Odinga anaweza muachia ile kiti. Hajatangazwa mpaka saa hii. Amenyamaza. Kule Ukambani amelose umaarufu mkubwa sana. Usisahau mtu kama Ngilu aliweza kutoroka na akanyamaza, Charity Ngilu.
So ni kumaanisha kuna wale viongozi wengi sana ambao wangeonekana wakiwa wa nguvu kama ule wa Maendeleo Chap Chap ambaye ni Alfred Mutua aliingia kwa Kenya Kwanza kabisa. So amebaki na viongozi ambao ni wachache sana. So Wiper si chama ambacho tunaweza sema 2027 wanaweza menyana na William Samoei Ruto. Baba tu ndiye anayeweza kutingiza Ruto 2027 na ako tayari kabisa kukuja. Martha Karua kwa Azimio aliweza kudefect. Siku hizi haonekanangi sana, na alipoonekana juzi alisema ya kwamba hataweka ile sahihi ya bipartisan talk kwa sababu hawakuzungumzia ile matakwa ya uchumi, ile matakwa ya economy, ile matakwa ya cost of living. So ni kumaanisha ya kwamba Martha Karua ameshajiondoa. Kijana wa Malwa pia alimaanisha ya kwamba, alisema ya kwamba hataweka sahihi. Kuna watu kama akina Wajackoyah wameanza kupotea, wameona ya kwamba huku ni kubaya. Mtu kama Joho alitoroka kitambo, akajua kwamba business ndio ya kwanza. Joho anafanya biashara zake zingine akicheza, anajua kwamba serikali pale inaweza msumbua kidogo. Kitu kama Port of Mombasa, Joho ako na share kubwa sana ambayo anawasafirisha mizigo kwenda Sudan. So haezi enda kupeleka pale mchezo, anajua ni nini anafanya, anakula chini ya maji, anaenda Amerika, anarudi, anachezea tu pale watu kwa sababu anajua ya kwamba yeye ako tu kwa Azimio jina ama mwili, lakini roho iko Kenya Kwanza. So Kenya yetu pali imefika ni watu tujue ya kwamba sahii imeenda. 2027 mi na expect ya kwamba Raila Amolo Odinga mambo ni mbili, asipojiuzuru ni kuunga, ataunga mkono for the first time, ataunga mkono William Samoei Ruto ambaye ni president sahi kuweza kumsaidia kuweza kuwin kile kiti. Jambo la tatu, hata mambo si mbili. Jambo la tatu, ataenda kung'ang'ania kile kiti akijua kwamba akishinda ni sawa, na kushinda itakuwa so narrow kwa sababu watu watakuwa wameshamjua. So 2027 baba kuenda kusimama kama kiongozi wa kupigana against William Samoei Ruto, na waashua ya kwamba kuna watu wengi sana watadefect, Wakamba wote wakiwa na Kalonzo, because I don't know kama Kalonzo anaweza enda for the fourth time kuenda kusaidia. So huyo, lakini huyo mambo yake ni ngumu. So all in all, watu wata lose hope na yeye sana sana sana, na akienda kusupport Ruto atakuwa na hiyo, ndio naona itakuwa kwanza mstari wa kwanza kabisa. Ataenda akijua ya kwamba anaenda kusecure mali yake, familia yake, anaenda kusecure kila kitu. Siku hizi ni security. Mali wako nayo, lakini kusecure ile mali lazima wapatie ulinzi na serikali. Ile mali wako nayo ni nyingi sana, wako na mashamba kubwa sana, wasipopatia ulinzi na serikali watu wanaingilia kila pahali, of which is not good. Mali ni yao sawa, lakini all in all atakuwa anaenda kusecure mpaka 2032. Hapo atakuwa amezeeka kabisa na atakuwa tayari kuofa mali yake kwa familia zake. Tutasikia ule msichana wake Aida, yeye ndiye atachukua chama cha ODM na kuwa kinara wa ODM. Wale watu wa pale Jacaranda watajaribu tu kupepeta hiyo chama ikiwa chini ya huyo mtoto, kwa sababu hiyo ni familia, hiyo ni mali. ODM si chama cha kitaifa, ni chama cha kifamilia. Lakini kwa sababu watu wanapenda sana baba, watu ambao wanapenda baba wanampenda kwa reason yote. Ulikuwa unasikia wanasema ya kwamba hata unga ikikuwa ni 100, hata unga ikiwa ni ya bure, wataenda maandamano. Yaani kuna watu tu wako ready kabisa kufanya chochote kwa sababu ya baba. All in all, I wish you all the best. May God bless you so much. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kuwa na wakati mzuri. Chao, bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen.